99% ni sarakasi, tena very disappointing yani. Bora hata ile shooting yake ile ambayo ilikosa kosa sikio ile, it was much better kushinda hii. Kwa sababu mara nyingi wanapenda kwenda kwa viashiria ili sio kwenda kwa hisia. Ukiacha kuna baadhi ya vitu ambavyo kama alivyosema ulivyovitaja hapo kwamba kuna yule mwanamke ambaye alisema kabla shot will be fired na vitu kama hivyo hivyo. Ukiingia kwenye law of probability inawezekana ikamaanisha vitu tofauti, ila kuna vitu ambavyo ukiviangalia moja kwa moja havi make sense. Marekani presidential security ambao ni Secret Service huwa wana perimeters minimum tatu za kumlinda rais. Ya kwanza huwa ni eneo ambalo magari yanapaki nje, kwa hiyo just in case imepenya, japokuwa kuna check up ya kama gari ina kilipuzi au ina kitu chochote ambacho weza kasababisha, huwa kuna perimeter ya kwanza. Then kuna kuingia katika eneo la tukio ambalo pia lazima ukaguliwe. Kwa hiyo maadamu yule jamaa aliingia mule ndani, ina maana alikaguliwa na alipita, alikidhi vigezo vya kuwepo mule ndani, na wako very serious kwa sababu huwa wana rating, kuna red, kuna blue, kuna yellow, kuna zile code. Sasa mtu Trump ni mtu ambaye ashakutana na assassination attempt mbili before, kwa hiyo moja kwa moja wanamweka kwenye high risk. Kwa hiyo hata protocol zake za kiulinzi zinakuwa ni za juu, tofauti na mtu let's say kama Biden ambaye haijawahi kutokea risk yoyote ya kutaka kumuua. Kwa hiyo security yake inakuwa iko juu maadamu alivuka pale. Sasa tunaingia katika video ambayo ndio ili trend sana. Cha kwanza inaonyesha jamaa anakuja kasi alafu anapita. Ile video nimeiangalia several times. Ile video inanipa mashaka ya AI kwa sababu kuna sehemu ambayo anakuja waiter alafu anapokea, kuna sehemu ambaye anadondoka mtu alafu mkono wake unapotea. Lakini nevertheless hizo tuziache, tuangalie indicators ambazo ni za msingi zaidi. Nadhani watu ambao wanafuatilia sana issue ya intelijensia na training na military, tunaona jinsi ambavyo Secret Service waga wanafanyiwa training, na mimi one of the best ni jinsi wanavyoendesha ile presidential limousine kwa reverse katika eneo la kuzunguka. Wanafanyiwa training ya hali ya juu sana, na kila siku wanafanyiwa training ya kushoot, au watu ni sharpshooters, na mpaka unafanyiwa hivyo lazima kila baada ya muda unapimwa macho kuhakikisha sight yako iko vizuri, unaona vizuri, lakini uwezo wako wa kushoot uko vizuri. Sasa ukiona ile video ambayo amestorm alafu akawapita wale nani, na kulikuwa kuna shots fired, alafu inaonekana jamaa wale Secret Service wamechomoa bunduki wakashoot, na alionekana yule wa kwanza, alafu kuna wengine wakatokea, nilihesabu kama wanne, kwa jinsi ambavyo training walionayo wale. Alafu tukamwona jamaa amelazwa chini, kafungwa, hana hata jeraha moja, yani hana hata tundu hata moja. Mimi kwa uelewa wangu mimi wa kibinadamu na akili aliyomjalia Mwenyezi Mungu, nilitegemea yule jamaa awe ana matundu ya risasi kama nyavu, kwa sababu at that point huwa ni shoot to kill. Yani amri na protocol yao huwa ni shoot to kill, sio ya kujadiliana, sio ya kukuzuia, sio ya kuongea na wewe, it's shoot to kill. Sasa jamaa muda wote ile ambayo amepenya pale hajakumbwa na risasi yoyote katika zile zilizompiga pale. Ila ukitoka hapo unakuja sasa kwenye background yake. Ni mtu ambaye background yake inaonyesha alikuwa IDF, jeshi la Israeli. Ila pia kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo sitotaka kuviingilia, vitarefusha. Sasa tunaingia kwenye protocol ya Secret Service. Hata kama mko kwenye chumba cha watu 1000, ni bora wafe wote, lakini asurvive, mumlinde rais. Rais ndo number one priority, kushinda mke wake, kushinda watoto wake, kushinda makamu wake, kushinda mtu yoyote ambaye yuko mule ndani. Ila walianza na JD Vance, wakamchukua wakampeleka, alafu ndo wakaja baada ya sekunde kadhaa kuja kumchukua rais, kitu ambacho ni kinyume sana na protocol and it raised a lot of question. Alafu wakati yote yanatokea, Trump mwenyewe alikuwa amekaa, Amerelax, hana hata wasiwasi. Kwa hiyo it raises a lot of question, hai make sense. Alafu tunaangalia sasa post tukio, baada ya tukio, kauli ya Trump ambayo umeiongelea hapo, alafu unaangalia sasa ameiunganisha na nini, kwamba inatakiwa itengenezwe of hall ambayo kwenye Oval Office ambayo ni drone proof na ni secure zaidi, ambayo it will cost a lot of money, almost 400 million na kitu kama hicho. Kwa hiyo ukijoin haya matukio na hizi scenario, moja kwa moja inakwambia kwamba haiko yani ni mazingaombwe tena acting ya ovyo kabisa, yani mtu ambaye hata hajui, hayuko familiar na mambo ya intelijensia na security service, akiangalia tu scenario na vitu vilivyo play na vitu kama hivi, anakwambia kabisa ni makombolela. Kwa hiyo kwangu mimi naniambia hivyo, na sasa nitakuja kuongelea hapo kwamba huenda ikawa kwa sababu gani.
Sawa.
Sasa hicho sasa ndo tunakuja zingine, kuna scenario nyingine. Mnakumbuka hata ile ya kwanza ya Trump ya kwenye uchaguzi alisingiziwa nani? Mnakumbuka nani alisingiziwa kwamba walikuwa wanataka kumuua Donald Trump kipindi kile? Nani ambaye anaweza akakumbuka kwenye ile ambaye alipigwa sikio akawa anasema kwamba nani alitaka kumuua? Mnamkumbuka?
Yule kijana au unamaanisha?
Walisema ni nani ambaye alifanya ile attempt ya kumuua Trump kipindi kile kwenye uchaguzi?
I mean aliyehusika si aliuawa pale pale siku ile au unamaanisha?
Ehe, lakini walisema ni Irani kama mnakumbuka.
Of course Irani nayo na baadhi ya watu walitaja kwamba inawezekana.
Kwamba Irani ndo amemlenga yule. Sasa mmeona post aliyoitoa juu, aliyoitoa sasa hivi Trump baada ile AI kakamata bunduki na nini na vitu kama hivyo, mmekutana nayo?
Mi nimesoma story yake tu lakini video sijaiona. Ile video ikoje?
Video ipi unaongelea?
Hiyo post ya Trump unaoisema.
Aha, so kuna post imetolewa Trump amekamata bunduki alafu akasema Iran hawajui kunegotiate kwenye nuclear deal.
Yeah.
Sasa kinachokuja ni cha moto. Ni post ameitoa kwenye
Ndio hiyo alisema no, no more Mr. Nice Guy, sio eh?
Yes, no Mr. Nice Guy afu kakamata mtutu. Kwa hiyo ukiweza kujoin scenario kwamba ile ya kwanza pia walisingiziwa wa Irani ndo alitaka kumassassinate Trump, na wakati yule muuaji hakuwa na any connection whatsoever na Iran, unakuja kujua there is something which is coming in pretext for something, na hivi vitu huwa havitokei bahati mbaya, vinakuwa very well curated.
Yeah.
Bali ukiingia kwa baadhi ya maanalyst, mtu kama Larry Johnson ambaye ni ex-CIA ameingia deeper zaidi, anakwambia hata jamaa alipokuwa anakaa alikuwa ni New York. New York kuja katika huu mji hakupanda ndege, kwa sababu ukipanda ndege silaha yako inabidi ui declare, una saini, una declare, alafu unapewa kule. Kwa hiyo ingekuwa on record. Amepanda treni, treni hakuna protocol hizo za kiusalama. Kwa hiyo unaona kabisa sasa mtu ambaye anaingia deep, ambaye hapa sitotaka kurefusha haya, inakwambia kwamba kuna scenario, alafu huyo jamaa na wakirudi kwenye post zake za kama miaka miwili mitatu, yani unaona kama this is very well curated, ila sitotaka kuingia huko ili kurefusha hii, ila kwa ufupi mimi ukiniuliza 99.9% ni mazingaombwe, alafu ni mazingaombwe ya ovyo kabisa.